Na sisi tutawapima kwa nidhamu ya kufuata kanuni zetu za chama. Waje waombe nafasi za udiwani, waje waombe nafasi zingine. Na hata ukijipima ukaona wewe ni ubunge utauweza, njoo ingia, njoo uombe, hakuna mashaka. Lakini watu wanaofanya fujo, wanaofanya uharibifu wa kanuni na katiba yetu, hao wamesha disqualify kulingana na kanuni zetu za chama. Kwa hiyo niwaombe wana CCM, mafunzo ya uongozi ni muhimu, na moja wapo ya kufundishwa ni kufuata kanuni na taratibu zetu za chama ili uwe kiongozi bora utufae kesho. Hatuwezi kukiongoza hiki chama bila kutayarisha viongozi wa kesho. Sisi sote ni binadamu, unaweza ukaondoka leo, chama unamwachia nani? Ni lazima tuwe na viongozi watakaoweza kukifaa chama hiki hata kesho. CCM oye! Na jukumu la kutayarisha viongozi ni la viongozi pia. Kwa hiyo niwapongeze washiriki wote, na mnapoendelea kutengenezwa hapa na semina hizi, endeleeni kuwasikiliza wakufunzi wenu, lakini muendelee kuyashika yale ambayo wanawaelekeza. CCM oye! CCM oye! Nani asiyependa kukua hapa? Si wote tunapenda kukua, si ndio? Lakini na mimi ili napenda kukuza, si ndio? Ninapenda kumuona katibu tawi anatoka kwenye ukatibu tawi anaenda kuwa katibu tawi wa kata, mara anaenda kuwa katibu wa wilaya. Hiyo ndiyo fahari yangu. Lakini sio kumweka mtu kiongozi dormant. Yaani alianzia ukatibu tawi mpaka anazeeka na staafu kwenye chama ni katibu tawi. Hiyo ni biashara kweli? Au nyie mnaona ni sawa? Wewe ulikuwa balozi mpaka unazeeka ni balozi. Kwa nini? Ina maana tunakosea kuwalea viongozi. Na mimi kama mwenyekiti wa chama naendelea kusisitiza, mimi kazi yangu ni kulea na kutengeneza viongozi. Jipimeni, uchaguzi utakapofika mjihakikishe, muone nafasi zitakapotolewa na chama, mjitokeze ili muje muombe nafasi hizo. CCM oye! Alafu sasa tumuone anayesema kiti kile ni cha kwake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mafunzo haya ya uongozi ni muhimu sana kwenu, yanawatengeneza ili muwe viongozi wa kesho. CCM oye! CCM safi! Kiongozi mzuri hutulia, kiongozi mzuri hakurupuki, kiongozi mzuri anafuata taratibu za chama ili asiharibu. Na hao viongozi sisi ndio tunaowataka, tunaona wanaweza kuwafaa watu wetu na wakawa viongozi wazuri wa baadaye. CCM oye! Hapo vipi jamani?
Ya Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya yetu ya Ilemela, makatibu wetu, wenye viti wa CCM kata zote pamoja na matawi na jumuiya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijawasilisha salamu za Mheshimiwa mbunge, kwa nafasi ya kipekee nitumie nafasi hii kumkaribisha sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela ambaye amekuwa akifuatilia semina hizi kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tunapoendelea muda huu. Mara baada ya hayo, ninaomba nitumie nafasi hii kumkaribisha kwako Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabula aweze kuwasilisha salamu zake kwa wanachama hawa pamoja na viongozi ambao wanaendelea kupata semina. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Nilitamani sana niwepo, lakini bahati mbaya niko safari kikazi, niko nje ya nchi. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata fursa hii kuwasalimia. Nawatakia kila lililo jema kwenye semina hii. Niwashukuru wawezeshaji wote, lakini ni kinamna kipekee nimshukuru mwenyekiti na katibu wetu kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yanakwenda kunoa watendaji wetu, wenye viti wetu, kwa maana ile safu nzima ya uongozi kuanzia tawi mpaka kata. Na mimi niko tayari kuendelea kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unanisikia, wewe lete makundi yoyote tu, pangeni, mimi niko tayari kusaidia kuhakikisha Wanailemela wote wananufaika.
Angelina oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti, kujifunza hakufikii mwisho, elimu haina mwisho. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza, kuwezeshana kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia.
Lengo letu ni kuona matokeo mazuri ya wilaya ikiwa ni maendeleo, lakini pia tukifanya kuweka kwenye mizani tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo kazi mnayo nyinyi viongozi kuchambua mbivu na mbichi ni zipi. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunipa fursa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu la Ilemela kwa kipindi cha miaka 4 pekee tumepokea takribani bilioni 82 zilizokuja kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo hili la Ilemela limepokea takribani bilioni 8 zilizokuja kutekeleza ujenzi wa shule mbalimbali, elimu ya msingi, lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu hili la Ilemela chini ya Jemedari Daktari Angeline Mabula tumepokea zaidi ya takribani shilingi bilioni 19 zilizokuja kutekeleza elimu bila malipo na ujenzi wa elimu katika ngazi ya sekondari, kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kupunguza na kuondolewa adha ya michango mbalimbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu la Ilemela limepokea zaidi ya shilingi bilioni 13 katika sekta pekee ya ardhi, ambapo sambamba na kwenda kupima na kumilikisha, lakini pia utoaji wa hati kwa wananchi wetu wa jimbo la Ilemela. Lakini pia katika sekta ya afya, sekta ambayo kundi kubwa la kina mama wameendelea kupata huduma chini ya uboreshaji mkubwa wa miundombinu, ikiwepo ujenzi wa vituo vya afya, ukiwepo ujenzi wa zahanati, lakini pia kubwa kuliko ukiwepo ukamilishaji wa hospitali yetu ya wilaya chini ya jemedari wetu Daktari Angeline Mabula. Jimbo letu la Ilemela kwa kipindi cha miaka 4 limepokea zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha wananchi wetu wa jimbo la Ilemela wanaendelea kujenga vituo vya afya. Piga makofi kwa Mheshimiwa Mbunge.
Na sisi kama viongozi kwa semina ambayo tumeemba tunaenda kuelekeza kule semina sisi kule kwa viongozi wetu walio chini yetu. Lengo letu ni kubwa, ni kuhamasisha na kusemea yale ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo mengi katika nchi yetu mbalimbali na miradi mingi. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Sina mashaka naye kwa sababu kila taasisi amekuwa ni wa kujitolea. Mimi kwangu nikiangalia kwa kuna miradi mingi ambayo alikuwa akishirikisha kama chama, tunaona vitu ambavyo natoa. Alishawahi kutoa simenti 100 katika msikiti.
Mafunzo ni mazuri sana, yanatufundisha, yanatuelimisha. Mi nimeyapenda kwa binafsi, na mi huko niendako nitaenda kuhamasisha wanachama wenzangu. Nimejifunza uadilifu, nimejifunza upendo. Nikifika huko mtaani mimi nitahamasisha kwanza uadilifu. Sintachagua kiongozi eti kisa ana hela, naangalia uadilifu.
Leo tumehudhuria semina ya uongozi tukiwa na viongozi wenzangu ambao tumetoka kata ya Nyakato, lakini kikubwa tunawashukuru waseminishaji, kweli wametoa semina nzuri sana na mengi tumeyaona, ambao mengi tulikuwa tuyafahamu tumeweza kuyafahamu. Fundisha mambo mengi ya maadili, lakini kikubwa waseminishaji wamegusa kwenye sehemu ambazo tumenufaika nazo na tumeona kwamba tunao uwezo kumbe kama viongozi kuhakikisha tunakemea mambo mengi yanayoendelea, hasa yanayoendelea katika wilaya yetu ya Ilemela, ikiwemo watu wengi wanaotiania ambao kabla ya muda wa uongozi wa watu wengine ambao tuliwachagua tukawapa miaka 5, kumbe tunao uwezo wa kuendelea kuwakemea na kuhakikisha tunawalinda wale viongozi walio kwenye nafasi.